Mkutano wa 60 wa shirikisho la askari wanawake na wasimamizi wa sheria duniani ulifanyika Auckland kule New Zealand kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21. Lengo kuu la mkutano huu ambao unaambatana na mafunzo, moja ni kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo askari wa kike na wasimamizi wengine wa sheria ili waweze kuongeza tija na kufanya kazi zao kwa weledi, lakini pili ni kuongeza wigo wa mtandao wa mawasiliano, networking, baina ya watendaji kutoka nchi mbalimbali Afrika na duniani kote kwa ujumla. Na tatu kwa sisi kama askari wa kike ni kuona namna gani tunajifunza kutoka kwa wengine, kwa sababu it's always good to think out of the box. Unaweza ukakaa Tanzania tuna amani tumejifungia, alafu hujui kumbe kuna mbinu za nyongeza za kuongeza amani tulionayo ili tuweze kuongeza tija katika shughuli za kiuchumi, biashara, lakini na ustawi wa jamii ya Watanzania. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa ni malengo ya sisi kushiriki kwenye mkutano huo, lakini malengo ya mkutano wenyewe kwa waandaaji ambao ni International Association for Women Police. Mikakati tuliyotoka nayo baada ya kushiriki kwenye mkutano huo, moja ni kuleta ile elimu tuliyoipata kutoka kule kwa askari wenzetu ambao hawakupata fursa ya kushiriki hapa nyumbani. Na niseme ninamshukuru sana mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP Camillus Mongoso Wambura kwa kuridhia, na kipekee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye maono makubwa sana na ustawi wa askari wa kike. Kwani kwenda kwetu kule na kurejea baada ya kumpa Afande taarifa, alinielekeza mara moja nikutane na askari wa kike na kuwapa yale tuliyojifunza. Na kwa mantikio basi nitakuwa na mkutano nao na mimi nitayapeleka, lakini kwa nchi nzima yatawafikia, nikiwa pia kama msimamizi wa kamisheni ya utawala kuweza kuwasaidia askari wa kike kupata elimu na nini ambacho tumejifunza.